Umoja wa Mataifa umesema unafanya juhudi kuhakikisha msaada unawafikia watu waliokoseshwa makazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na vita vinavyoendelea. Mapigano yanaendelea kati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda. Mwenzangu Mary Mgawe amefanya mahojiano na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya dharura Joyce Msuya kwa njia ya Skype akiwa New York.
Kwanza nadhani ni muhimu kukumbuka kabla M23 haijaingia Goma, tayari kwa DRC tulikuwa tunatazama kusaidia kila mwananchi mmoja kati ya watano ambao tayari walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo tumeanzia kwenye sehemu ngumu sana. Baada ya M23 kuingia, kazi imekuwa ngumu sana. Kwanza, uwezo wetu wa kufikia wananchi wa DRC ambao wanahitaji msaada umekuwa ni ngumu na ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya usalama na pia barabara zimeharibika pamoja na vita.
Umoja wa Mataifa umetoa ari kwa M23 kufungua uwanja wa ndege wa Goma ili kuweza kuruhusu zaidi hali ya kibinadamu ama misaada kupita pale. Na je, sijui kuna taarifa zozote ambazo mmezipata pengine hili linaweza kufanyika kwa haraka ama kwa urahisi?
Ni kweli Umoja wa Mataifa umetoa hilo ombi kwamba uwanja wa ndege wa Goma ufunguliwe, lakini pia ni muhimu kukumbuka kwamba uwanja wa ndege umeharibika. Kwa mfano, ripoti tunazopata zinasema hata barabara za ndege kutua zimeharibika. Miundombinu ambayo inaangalia ndege itue wapi na saa ngapi imeharibika. Kwa hiyo bado tunaendelea kuomba kwamba uwanja ufunguliwe. Bado tunafanya kazi na mashirika mengine kuona ni jinsi gani wanaweza kusaidia kurudisha hali ya uwanja huo wa ndege uwe kama ilivyokuwa zamani. Lakini kuna changamoto nyingi kwa kweli. Kufungua ni moja, lakini la pili ni kuona je, hata ukifunguliwa ndege zinaweza kutua au watu ambao wameumia, wakina mama ambao wanahitaji msaada kupelekwa nchi nyingine wanaweza kutoka, wanaweza kufika hata pale kwenye uwanja wa ndege waweze kutoka, lakini bado tunaendelea na hizo shughuli.
Unapotizama kwa mtazamo wako ama kwa maoni yako, unadhani juhudi ambazo zinafanywa na viongozi wa kikanda zinatosha wakati huu ambapo hali ni tete DRC?
Kwa kweli sidhani kama ninaweza kusema zinatosha. Nadhani kuna juhudi, tumekuwa tunafuatilia kwa mfano mikutano iliyofanyika SADC, mikutano ya Afrika Mashariki. Unajua hivi vita vya DRC ni vigumu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mtu yeyote ambaye anaweza kusaidia, kiongozi yoyote ambaye anaweza kusaidia Afrika, nje ya Afrika, kwenye vyombo vya kimataifa, tunapiga simu kuomba msaada, kwa sababu kwa kweli we fikiria kabla hata hivi vita vya Goma havijaanza, mtu mmoja kwa watano DRC tayari walikuwa wanaathirika. Sasa hivi wako maelfu wanahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, maelfu ambao hawana chakula, ambao wameumia. Kwa hiyo kwa sasa hivi lazima tuwe na imani kwamba angalau viongozi wa Kiafrika watakutana, wasaidie hii hali.
Ni Joyce Msuya, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, katika mahojiano na Mary Mgawe kwa njia ya Skype kutoka New York hapa Marekani.